Na kwamba cha msingi leo walikuwa kando na kupaza sauti zao kuhusiana na jinsi hali imekuwa nzima kote nchini, jinsi serikali imekuwa ikiendesha shughuli zake, na vile vile walikuwa waende wakatoe heshima zao za mwisho kwa wale ambao wamepoteza maisha yao. Mtazamaji, kwa sasa nataka tuungane moja kwa moja na Jeff Mugire ambaye yuko katikati ya jiji la Nairobi. Jeff Mugire anaarifiwa kwamba ameelekea hadi katika maeneo ya Uthiru pale. Tuungane naye moja kwa moja. Jeff Mugire, hali ni ipi maeneo hayo ya Uthiru?
Wakati nilivyokuarifu awali ni kwamba mambo yangeharibika muda wa dakika 30, na ni kweli kwamba barabara ya Waiyaki Way ukielekea Uthiru kutoka Westlands haipitiki tena. Hawa ni baadhi ya abiria ambao wameshuka magari hapa na magari yanageuka barabara unavyoona pale. Waendeshaji bodaboda wamesimama hapa, manake walikuwa wanaelekea sehemu fulani huku Uthiru, na sasa hivi hawezi wakaendelea na safari yao kwa sababu barabara imefungwa upande huu wa juu. Upande huu wa juu nikupeleke tu nikuonyeshe moja kwa moja ni kwamba barabara wamewasha magurudumu ya magari pale na wamezuia magari. Awali walikuwa wanarusha mawe, gari letu karibu ligongwe mawe, lakini tukalazimika kurejea hivi na kusubiri hapa. Maafisa wa polisi wamefika, ingawaje si wengi, ni wachache. Vijana upande ule wameamua kwamba watu hawataingia katikati mwa jiji wala watakaotoka katikati mwa jiji hawatapitia barabara hii, na barabara yenyewe imefungwa na mawe, na maafisa wa polisi wako hapa wamesimama, nadhani wanasubiri kuarifiwa watakachofanya kufikia sasa, lakini kwa sasa hali ni tulivu na watu wanasubiri tu kuona kitakachotokea, manake vijana wamefunga barabara. Ndio baada ya kufunga barabara nini kifanyike? Lakini maafisa wa polisi wana jukumu kuhakikisha kwamba barabara hii imefunguliwa, biashara zimeendelea kama kawaida. Ndio maana baadhi ya vitengo mbalimbali vya idara ya polisi vimefika hapa kuzuia hii rabsha ambayo inaonekana na maandamano haya yawe ya amani. Kwa hivyo tunasubiri kuona kutakuwa kwaje, lakini kwa sasa tuelekee tu karibu, kuelekeza karibu tu na eneo lile ambayo vijana tayari wameamua kufunga barabara na raia wanapita tu, hamna tatizo, lakini wamefunga barabara, magari hayawezi yakapita, wapita njia wa miguu ndio tu wanaweza wakatumia eneo hili. Gari nyingi ambazo zilikuwa zinatoka upande wa juu kuelekea katikati mwa jiji zimelazimika kutumia upande wa huu wa barabara, manake hawezi wakapita upande mwingine. Tayari magurudumu yameteketezwa katikati mwa barabara na hivyo kuhakikisha kwamba haipitiki tena. Shughuli zimetatizika kidogo na maafisa wa polisi wanaelekea kule kuhakikisha kwamba wanafungua barabara na shughuli zinaendelea kama kawaida, ili maandamano haya yawe maandamano ya amani, yawe maandamano ya utulivu kama ilivyotarajiwa. Wakesho.
Naam, asante sana Jeff Mugire kutoka maeneo yale ya Uthiru, bila shaka ni barabara ya Waiyaki. Kwa hivyo Jeff Mugire, kwa sasa tunaendelea kuona picha ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka maeneo hayo ya Uthiru, kunradhi mtazamaji. Nakumbuka hao unavyoona ni maafisa wa polisi ambao vile vile tayari wameshika doria maeneo yale, na anavyotueleza Jeff Mugire ni kwamba waandamanaji pia tayari walikuwa wameshaanza kujitokeza, pengine walikuwa wanajaribu kufululiza hadi katikati ya jiji la Nairobi, lakini maafisa wa polisi wameonekana leo kuna mbinu ambayo pengine watatumia ili kuhakikisha kwamba waandamanaji hawaingii katikati ya jiji la Nairobi. Awali bila shaka mtazamaji, Jeff alikuwa maeneo ya Nyayo na akatueleza kwamba vikosi vya wanajeshi wako pale wametulia tu kwenye uga wa Nyayo, lakini hawajajitokeza, manake hali ilikuwa shwari, hali ilikuwa tulivu. Na hivyo basi sisi ni kurejea maeneo yale yote baadaye ili tukueleze pengine hali inayojitokeza nipi, manake anavyosema kwa kipindi cha dakika 30 hivi taswira inabadilika kabisa, taswira ambayo inashuhudiwa awali inakuwa ni tofauti. Na hivyo basi tutakuwa tunaona vile vile kwenye barabara kuu ya Thika, tunajua David Muthoka yuko pale na alivyotueleza hali ambayo ilijitokeza juma lililopita kufikia sasa sio ile. Kumbuka waandamanaji walikuwa wanafululiza kutoka maeneo ya Githurai, maeneo ya Roysambu kuelekea katikati ya jiji, lakini leo anasema maeneo yale hali ni shwari na hali ni tulivu, lakini wengi hawajajitokeza kuingia katikati ya jiji. Hata kwenye barabara kuu naviona hiyo ya Waiyaki, barabara inaonekana ni safi, hakuna yule ambaye usafiri unaonekana umetatizika kwa kiasi kikubwa. Wengi wamechoma hata magurudumu maeneo yale, na hivyo basi kutatiza shughuli za kibiashara, shughuli za usafiri. Tutakuwa tunarudi maeneo yale. Unavyoona hao ni maafisa wa polisi hapo ambapo wako na kazi kweli. Kuna mawe ambayo yametapakaa kwenye barabara hapo, tunaona mbele yake kuna Magari ambayo yameegeshwa. Hiyo ni barabara kuu ya Waiyaki, kumbuka mtazamaji. Na hivyo basi anatueleza Jeff Mogire ni kwamba waandamanaji tayari wameanza kujitokeza katika juhudi zao za kufululiza pengine katikati ya jiji la Nairobi, ambako mara nyingi waandamanaji walikuwa wameahidi kwamba leo hii ndio watakutana jinsi imekuwa awali, na walikuwa wamesema kwamba wao watakutana pale ili kuendelea kupaza sauti zao kuhusiana na hali ambayo imekuwa ikijitokeza, hali ya uongozi, hali ya kupanda kwa gharama ya maisha, ufisadi, mtazamaji, swala zima la ushuru wa juu, licha ya kwamba tulimwona Rais William Ruto wiki jana kidogo alishawishika pale na akauondoa ule mswada wa fedha mwaka 2024 akisema kwamba urejeshwe bungeni, na hivyo basi vile vile akisema kwamba japo hakutakuwa na hali rahisi ikizingatiwa kwamba kwa sasa mswada ambao utakuwa ukitumika ni ule ambao ulipitishwa mwaka jana, maanake kwa sasa ni sharti urejee bungeni na bunge waweze kuondoa rasmi jinsi inavyohitajika kikatiba. Lakini kumbuka mtazamaji, hiyo ni barabara kuu ya Waiyaki, maeneo ya Uthiru pale, polisi wakiwa kidogo na hali ngumu ili kujaribu kuhakikisha kwamba barabara ambayo ilikuwa imetapakaa mawe, inaonekana walikuwa wameweka matuta pale kwenye barabara hiyo, lakini kwa sasa wameweza kudhibiti hali. Nataka tusikize hiyo hali ya Mombasa. Waandamanaji walijitokeza mapema sana, hebu tusikilize wanasema nini. Mtazamaji, basi unavyoona hapo kwenye runinga yako ni kwamba kidogo picha kutoka maeneo ya Mombasa imeganda, lakini hali ilivyo hapo, waandamanaji wamejitokeza kwa wingi. Maandamano yanaonekana yameshika kasi hapo, na wao wanatembea tu wakiimba zile nyimbo zao za kupaza sauti zao wakifululiza. Sijui watakuwa wanaelekea maeneo yapi, lakini tutakuwa tunafahamu baadaye kidogo. Lakini ndivyo hali ilivyo katikati ya jiji la Mombasa kwa sasa. Hizo unaziona ni za moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Nairobi.
Maafisa wa polisi ndio wanaonekana hapo kushika kasi, kushika doria kweli kweli. Wao ndio wamekithiri katikati ya jiji la Nairobi. Kunao baadhi ya wakazi ambao wanajitokeza na wengine wanaonekana kama wanaendelea kidogo, ni hali ya teate bila shaka, japo kunao wengine wanaonekana kuendelea na shughuli zao za kawaida, lakini hali inaonekana kuwa ya teate. Unavyoona hapo awali, kuna maafisa wa polisi waliokuwa wakirusha vitoza machozi hususan maeneo ya Tom Mboya ili kuwatawanya wale ambao walikuwa wameanza kukusanyika. Makundi makundi yote pale yanaonekana sasa yanatawanywa, na hivyo basi kumbuka, vijana waandamanaji walikuwa wameahidi kwamba sharti waingie katikati ya jiji, na leo hii madhumuni yao yalikuwa ni kuzagaa kote katikati ya jiji la Nairobi, mtazamaji. Kwa hivyo basi kumbuka, wanahabari wenza wako maeneo yale na utakuwa natupa hali halisi, lakini kilichobayana ni kwamba vikosi vya usalama kweli vimeshika doria katikati ya jiji la Nairobi. Mtazamaji, siko peke yangu kwa sasa, nimeungana na wakili Ken Echesa. Karibu sana wakili.
Asante.
Hujambo, siku nyingi.
Si jambo, labda wewe.
Nami nashukuru. Karibu sana, tulidadavue swala hili, swala ambalo sasa ndio liko vinywani vya kila mtu. Sijui wewe kwanza, leo hii ni nini ambacho kimejitokeza kuhusiana na haya maandamano? Huenda utawala wake Rais William Ruto pengine alidhani baada ya kuondoa ule mswada wa fedha mwaka 2024 basi hali ingetulia. Waandamanaji hawa wakiongozwa na vijana wa Gen Z na millennials vile vile pengine wangetulia, lakini sijui tulipo hapa kwa sasa ni yapi unayo ya kusema kuhusiana na hali nzima nchini?
Kwanza, maandamano ya leo ni hakikisho kutoka kwa vijana kwamba rais hajasikia malilio yao. Iwapo rais angekuwa ameyasikia malilio haya, siku 14 ambazo zimekwisha na ambazo tumeshuhudia maandamano ya amani na mengine ambayo yalikuwa na uharibifu wa mali ya watu, vijana wangekuwa wametulia. Iwapo rais semi zake zingewaambia vijana kwamba masuala tata mnayonieleza nimeyasikia. Kwa mfano, suala la ufisadi ni suala ambalo liliwachochea vijana kwamba fedha zinachukuliwa kupitia kwa njia ya ushuru, japo hazitumiki kwa yale matumizi ambayo yanapaswa kutumika. Jambo la ufisadi halihitaji mkutano wa kitaaluma ili kulitatua. Hili ni suala ambalo rais angesema, vijana nimewasikia, na kwa hivyo baraza langu la mawaziri nimelifanyia marekebisho. Afisi ya mama wa kwanza wa taifa yalikuwa ni masuala nyeti ambayo vijana waliitisha yatatuliwe. Hiyo afisi kuondolewa haihitaji hata mswada kwenye bunge, ni Mheshimiwa Rais tu kutoa mwelekeo mpya wa serikali, sura mpya ya serikali na kusema afisi zifuatazo nimeziondoa katika orodha ya afisi za serikali. Nimepunguza baraza langu la mawaziri na washauri wale ambao mnadhania kwamba hawajatekeleza wajibu wao kikamilifu, nimewasimamisha kazi ama nimewasongesha wizara zingine ambazo naweza zihudumia. Kwa hivyo maandamano haya yanamkumbusha Mheshimiwa Rais na serikali yote kwamba matakwa ya vijana, masuala nyeti ambao vijana wameibua bado hayajashughulikiwa. Kumbuka, tangu maandamano kuanza, rais amelihutubia taifa mara kama tatu. Mara ya kwanza Jumanne iliyokuwa ni Jumanne ya giza, ambapo maisha yalipotea na mali kuharibiwa na hata bunge kuteketezwa. Rais alihutubia taifa akawa ameonekana mkali sana na kukashifu wale vijana.
Naam.
Lakini baadaye keshoe akawa yumerudi chini kidogo na amekubali kuondoa mswada wa fedha. Tulifikiri kama taifa kwamba taifa lingetulia, vijana watulie. Lakini Jumapili pia rais alihutubia taifa kupitia kwa mdahalo aliokuwa nao na waandishi wa habari. Lakini leo tunaona vijana wamerejea barabarani. Inamaanisha kwamba rais hajasikia kile ama hajasoma lengo kuu la hawa vijana, na kwamba si kwamba ni mswada wa fedha tu ambao uliwatoa kwenye nyumba, uliwatoa kwenye shule kwenda barabarani. Kuna masuala nyeti ambayo hawa vijana wanajaribu kuongea na ambayo hayajashughulikiwa. Ingekuwa ni mswada wa fedha tu, pindi ulipoondolewa na Rais Ruto, basi vijana wangetulia. Lakini sasa kero zao ni kero za kitaifa, ni kero ambazo zinapita mswada wa fedha, na ni wakati sasa wa rais kujiuliza, kama niliondoa mswada wa fedha na bado kuna maandamano, ni lipi la mno linalowakera hawa vijana? Lakini pia kama taifa tunakosa kupata msingi thabiti tunaposema hili ni suala la vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z ni wadhabini tu, wamejitokeza tu kuendeleza ama kuzungumzia kero ambazo zinaudhi taifa lote, na kuna msukumo kutoka nyuma.
Kuna msukumo kutoka wadau wengine na wananchi wa kawaida ambao wanadhania kwamba njia ambayo Gen Z imechukua kwenda kwenye barabara na kuandamana ndiyo njia pekee ya kuleta ukombozi wa kweli katika maeneo ya governance, kwa sababu kwamba bunge ambalo lina jukumu la kikatiba la kuhakikisha kwamba rais anatumia pesa vizuri ni kama limeshindwa kufanya kazi. Taasisi zingine ambazo zinapaswa kufanya rais awajibike na serikali kuwajibika ni kama hazifanyi kazi. Na vijana walipojitokeza, tunaona kwamba kuna uwajibikaji hata kutoka kwa rais. Analihutubia taifa na kusema kwamba nimeona kero zenu, nimezisikia, nipeni muda tuzungumze, tujue shida iko wapi, kisha tuweze kushughulikia hii shida.
Lakini wakili, nataka turejelee hayo mahojiano ambayo yalishuhudiwa Jumapili kati ya Rais William Ruto na baadhi ya vyombo vya habari humu nchini ikiwemo KTN News. Hapa tuliona kwamba Rais William Ruto jinsi alivyojitokeza. Sijui wewe ni picha ipi ambayo ilijitokeza kwenye mahojiano hayo? Unadhani rais wewe alionekana kweli anaelewa kile ambacho vijana hawa Gen Z wanataka, pengine ameshindwa hivi kuwadhibiti kabisa kabisa? Sijui ni yapi yalijitokeza kwenye mahojiano hayo kulingana na wewe?
Kwanza, kulingana na mimi, rais hakujitayarisha kamwe kwa huo mdahalo, na ninawalaumu sana washauri wa rais kwa kukosa kumpatia ujumbe ambao angepea taifa na utulize taifa. Rais kidogo alijichanganya katika semi zake. Lilikuwa jambo la kuhuzunisha mno rais alipomuuliza mmojawapo wa waandishi wa habari kwamba yule kijana wa miaka 12 alikufa. Taifa likashangaa kwamba rais hajui kwamba kijana aliyepigwa risasi mara 8 alifariki. Hilo nafikiri liliwakera Wakenya. Jambo la pili ambalo washauri wa rais walikosa kumshauri vema, jambo la bajeti, aliposema kwamba mumekataa mswada huo, ulikuwa ni mswada bora, na kwa vile mmeukataa itamaanisha serikali yangu itakopa trilioni 1 ili kuendesha shughuli za serikali. Wakenya wa kawaida ambao hawajasomea maswala ya fedha wakajiuliza, kama kweli unasema umepeana zile unaita austerity measures, kwamba bajeti sasa irudi chini, afisi hizi ziondolewe, mapato ya kwende juu, ni vipi utaomba trilioni 1 na finance bill ilikuwa inatafuta shilingi bilioni 364 hapo sasa imekataliwa? Itakuwaje serikali inakopa mara tatu zaidi, mara mbili zaidi, kwamba trilioni 1? Hilo lilikuwa ni swala la kujichanganya. Mauaji ya halaiki, mauaji ya raia. Rais alikuwa amepewa nambari kwamba watu waliokufa nambari ni watu 19, lakini utafiti ulikuwa umeonyesha kwamba ni watu 24. Kwa hivyo kule kujichanganya kwa hesabu na kimawazo kulionyesha kwamba rais hakuwa amejiandaa vilivyo kwa mdahalo huu, na alikuwa analihutubia taifa wakati taifa lilikuwa kweli linangoja uongozi, na huo uongozi haukujitokeza. Kama rais kweli angepewa ujumbe, angepewa mawaidha ya kutosha na ya kutengeneza taifa, baada ya hotuba hiyo tungeona mwelekeo tofauti wa vijana. Kumbuka alikuwa anahutubia taifa Jumapili, ilhali Jumamosi alikuwa ametoa ilani kwamba makundi ya vijana na makundi yengine ya wadau yawachague watu 100 waende kwenye mdahalo wa kitaifa wa kusikiza kero za vijana, kero za taifa na kushughulikiwa. Lakini wale vijana kupitia kwa mitandao ya jamii wakasema kwamba hatuhitaji kukupata kwa mkutano ya watu 100, jiunge nasi kwenye mtandao za kijamii tukueleze. Na haya mambo tunayokuambia ni mambo unayoyajua, kwamba tumekataa ombi lako la kukusanyika kwenye mkutano na kuwateua viongozi wawili wakuje waketi na wewe ili wazungumze. Rais ajiulize, mbona yeye akionekana kuwa mnyenyekevu, kunyenyekea, kuwaambia vijana kwamba njooni tuketi tuongee, vijana hawa wanakataa wito wa kwenda kuongea? Kwa sababu kihistoria kumekuwa na mazungumzo ambayo matunda yake Wakenya hawajayaona, mazungumzo ambayo hayajabadilisha mwelekeo wa familia wa taifa, samahani. Kwa hivyo vijana hawa wamegundua kwamba njia pekee ya uwajibikaji ni kupitia kwa maandamano. Na haya maandamano, swali ni je, Yataendelea hadi lini?
Maandamano yataendelea hadi lini, wakili?
Hadi lini?
Naam, sijui wakili, vile vile kwa hiyo hayo mahojiano ya kirais, kuna baadhi ya mambo alionekana kidogo kunyenyekea na akaonekana kuonekana kama ambaye baada ya hapo angetoa mwelekeo. Tunaona kwamba swala zima la hiyo afisi yake mama wa taifa akizungumzia akisema ndio ni afisi ambayo imekuwepo japo haiko kwenye katiba, imekuwepo kwenye tawala zilizopita, lakini mimi kama njia moja ya kukabiliana na pengine kupanda kwa gharama ya maisha nitakuwa nahakikisha naiondoa. Vile vile akazungumzia swala zima la baadhi ya mawaziri ama viongozi ambao wamekuwa watundu. Sijui unadhani baadhi yale ambayo alizungumzia angechukua hatua mara moja ama iweje sasa ndio ajaribu kuwashawishi hawa vijana? Maanake jana ilikuwa siku ya Jumatatu, hakuna lolote kilionekana kutokea. Sasa leo ndio hii Jumanne wameelekea barabarani. Je, hawasikizi, hawaelewi ama inakuwaje hapa?
Kuna swali nyeti ambalo aliulizwa Mheshimiwa Rais, akaonekana kukerwa na hilo swali, lakini lilikuwa ni swali lililokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Walimuuliza Mheshimiwa Rais, Wakenya wanauliza ni lini utaacha kuwadanganya? Hata akamweleza mmoja wao kwamba najua hujawahi nihusisha na ukweli, lakini nisikize. Rais yeye ndiye rais wa taifa la Kenya na amiri jeshi mkuu wa vikosi vyote vya usalama. Ana mamlaka ya kikatiba ya kutekeleza haya maombi na kusuluhisha kero za vijana. Swala kama mawaziri ambao hawajawajibika, rais angeitisha mkutano wa vyombo vya habari na kusema kwamba mawaziri wafuatao, kwa sababu wamewekwa kwenye sakata mbalimbali, nimewaachisha kazi. Afisi ya mama wa kwanza, afisi ya mama wa pili, afisi ya mke wa mkuu wa mawaziri. Hizi ni afisi ambazo rais angezitaja na kusema sasa ameziondolea mbali. Sio kusema tu kwa vyombo vya habari, kwa vinywa, bali pia kwa vitendo. Na Kenya leo watu ni werevu sana, kwa sababu kuambia umeondoa afisi ya mama wa kwanza, na wanaona kwamba wale walioajiriwa kwa ile afisi bado wako, yale magari, zile hela ambazo umepeana bado ziko. Wakenya watajua kwamba huyu mtu anatudanganya. Ni lipi linalomzuia Mheshimiwa Rais kupunguza idadi ya washauri leo? Ana washauri karibu 12. Mbona asiwapunguze? Nini linalomzuia? Anahitaji bunge kumwambia kwamba punguza? Hahitaji bunge. Nini kinachomzuia Mheshimiwa Rais kuwaachisha kazi mawaziri na wafanyikazi wa nyadhifa za juu serikalini ambao wamejihusisha katika sakata mbalimbali? Ni kipi kinamzuilia rais kuwaachisha kazi maaskari ambao wameua Wakenya wasiokuwa na hatia? So pia rais haonekani kuyaweka yale mambo yanayotoka kwenye kinywa chake kwa vitendo. Tumekuwa na mambo ya maneno yao ya vinywa tu, ahadi za kinywa, lakini vitendo bado hatujaviona. Leo hii angejitokeza.